Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Ni kuhusiana na hii michuano ya Azam Sports Federation Cup. Ni michuano mikubwa sana, au tuseme ni michuano ya pili ukiacha ligi kuu ya Vodacom, japo kuna ligi daraja la kwanza, kuna ligi daraja la pili. Michuano hii mikubwa kwa sababu inahusisha hizo timu nilizozitaja katika makundi yake. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL, ligi kuu daraja la kwanza FDL, ligi kuu daraja la pili, tunaita ligi daraja la pili na ligi daraja la kwanza, hii la pili inaitwa SDL. Sasa tayari timu 64 tarehe 6 tulikuwa pale kwenye studio za Azam tukifanya draw, tukapata timu hizi wapinzani wake, na leo nimetangaza tarehe ambazo kutakuwa na hizi michezo hii itakayofanyika. Cha kuzingatia ni kwamba kutakuwa na michezo ya saa 8 mchana, kutakuwa na michezo ya saa 10 na michezo ya saa 1. Kuna watu fulani walio kuhoji wakati fulani, kwa nini mechi ichezwe saa 8? Ni kanuni ya FIFA katika nchi husika. Mechi lazima zianze saa 8 mchana mpaka saa 4 usiku. Labda kuna mabadiliko ya muda tu. Ni kanuni, sio kwamba tumepanga sisi TFF. Kwa hiyo kwanza mechi saa 8 isije kazua mjadala au kwa nini saa 8. Ni ukisoma kanuni kwamba mechi zianze saa ngapi. Mathalan kuna wakati fulani mwezi wa 12 mwaka jana timu yetu ilienda Korea Kusini kucheza kule michuano kadhaa ya kirafiki tu mara baada ya kuondolewa na Kongo. Wakati tunasubiri rufaa ile under 17, walikuwa na mechi kule zilikuwa zinachezwa saa 3 asubuhi. Wao ndo saa 8 yao mchana. Kwa hiyo sisi kwetu kwa asubuhi tunaona saa 3 asubuhi, kuna mechi zilikuwa zinachezwa saa 1, lakini kwao ile ndo muda wao wa jioni jioni kwenda jioni. Kwa hiyo isiwagafilishe sana. Nilikuwa nahitaji hapa ratiba inaanza tarehe 20 mpaka tarehe 24. Ina maana mpaka watu wanaenda kwenye Christmas wameshajua kwamba ameingia hatua ya 32 au la. 32 bora, kwa maana katika hizi timu 64 ni michuano hii ya mtoano. Ukipigwa utatusaidia kukaa pembeni. Na hii bado tunaendelea na kanuni ile ile kwamba mechi ni dakika 90. Ikishafika kwenye robo finali ndipo zitaanza kuongezwa zile dakika 30. Kwa hiyo tarehe 20 kutakuwa na mchezo kati ya JKT Mlale na KMC, Ambassador na JKT Oljoro, Toto Africa na Eleven Stars, Abajalo na Tanzania Prisons, Mvuvumwa na JKT Ruvu. Hii mechi itachezwa saa 1 jioni. Tafadhali ratiba hii izingatiwe kwenye uwanja wa Chamazi. Kwenye kundi hili au katika siku ya tarehe 20 Milambo na Buseresere, Boma na Ndanda. Hawa kwa ujumla wao watacheza mechi zao saa 10 jioni. Mechi moja tu kwa saa 1. Mechi za tarehe 21, mechi ya saa 1 jioni itakuwa ni Friends Ranger na Ashanti. Mechi zinazotaja zingine zote zitakuwa ni saa 10 ambazo ni Mshikamano na Polisi Tanzania, Rhino Rangers na Alliance, Njombe Mji na Mji Mkuu, Majimaji Rangers na Mbeya Kwanza, Kagera Sugar na Makambako FC na Stand United. Kwenye timu zitakazocheza tarehe 22, mechi ya saa 8 mchana itakuwa Mufindi na Pamba. Mechi za saa 10 itakuwa ni kati ya Polisi Dar na Mgambo, Kariakoo na Transcamp, Singida Bodaboda, Biashara Mawenzi Market, Ruvu Shooting na Madini. Lakini kutakuwa na mechi ya saa 1 jioni ambayo itachezwa kati Green Warriors na Simba. Itakuwa mechi saa 1 jioni. Mechi za tarehe 23 kutakuwa na mechi ya saa 8 African Lion na Kiluvya, uwanja wa Uhuru. Mechi nyingine ni Makanyagio na Mbao saa 10, Mwadui na Peps, Mbeya City na Ihefu, kadhalika Majimaji FC na New Generation. Hizi zitachezwa saa 10 jioni, lakini saa 1 kutakuwa na mchezo kati ya Azam na Area C. Mechi za tarehe 24, siku moja kabla ya Christmas. Haipendezi timu nyingine, lakini zitaingia kwenye Christmas zikiwa na maumivu. Kutakuwa na mchezo wa saa 8 utakaohusisha timu ya Coastal Union na Dodoma FC.
Wengine naona walikuwa wanafuatilia wanasema Dodoma ile ya Julio. Okay? Ukweli ndio huo. Lakini kutakuwa na michezo mitatu ya saa 10 jioni ambayo ni Young Africans nacheza na Reha, Shupavu na Real 1-1. Halikadhalika mechi ya saa 10 itakuwa ni Burkina Faso na Lipuli ya Iringa. Mechi ya saa 1 jioni itakuwa ni Villa Squad na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo hatua ya tatu ya Azam Sports Federation Cup itafikia hapo kwa hatua ya tatu. Baada ya hapo itafuata hatua ya nne ambayo kabla ya kuchezwa tutarudi tena pale Azam Studio. Hii hatukuiarrange kwa maana kwamba mshindi huyu na huyu atacheza na huyu, hapana. Tutafanya tena draw. Tutafanya tena draw nyingine kujua nani atacheza na nani. Ndio kanuni inavyoelekeza kuanzia mechi za raundi ya tatu, raundi haitachezwa mpaka ifanyike nini, draw. Na pengine haya ni maoni yenu vile vile, mtakumbuka maana tulikuwa tunapanga timu tunasema hizi kwa sababu iko jirani huko, tukipanga hivyo mlikuwa mnapiga kelele. Safari